Sheikh Pozeo, lakini sijui kama anajua mimi ni shabiki wake mkubwa sana. Ashanipiga mara mbili mara tatu, nimemsikia, nimemwona. Lakini kunipiga kwake naamini kumenifanya nikawa shabiki yake, nikawa namfuatilia sana. Hata siku ambayo Zama ananiambia kuna program ya Sheikh Pozea, nilikuwa na furaha sana, nikasema naisubiria kwa hamu, kwa sababu naamini ikiwa mimi nimependezewa na nikawa nasikiliza, ina maana wengi watasikiliza, basi kwa namna moja au nyingine, basi wenye kufuata watafuata, kama alivyosema, sio kila mtu utamlazimisha. Na kwa niaba ya taasisi nzima ya Wasafi Media niwashukuru sana wote mliofika, na tuendelee. Nafikiri Zama ndo mzungumzaji mzuri, mimi sijui kiukweli, lakini niwashukuru sana, na kuna mengi ambayo tumewaandalia. Hususan niwashukuru sana watu tofauti tofauti waliokuja, kwa sababu lengo kubwa nikisema ya Wasafi Media kwa sisi kama sisi vijana, kila mwenye chake tuweze kunyanyuana. Kila mtu ana taaluma mbalimbali, kila mtu Mungu kampa kipawa chake, kampa bahati, kampa uwezo wake. Na wakati katika hangaika hangaika zangu nikasema siku Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwa na channel, basi mwenye kila uwezo fulani na yeye pawe nyumbani kwake haoneshe kitu chake, no commission, kiwalali kabisa. No commission. Kila mtu Mwenyezi Mungu kamjalia kitu chake, basi ndio maana tunasema hii ni yetu sote. So naamini watu wengi kama sisi, niseme kwa wasanii na wadau mbalimbali, kila mtu ana taaluma yake, ana namna yake, ana kipaji chake na kitu cha kukionyesha. Usiogope, hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Steve Nyerere tumekuwa tukishirikiana katika mambo tofauti tofauti, na ndugu zangu wengi wa Bongo Movie pia na muziki. Lakini niweke wazi kwamba hii sio channel ya WCB, sio channel ya kina Rayvanny, ya kina Diamond, ya kina nani. Hii ni yetu sote, kila mwenye lake, hakuna mtu atayebaguliwa. Nafikiri wasanii tofauti tofauti ambao kufika, viongozi na watu mbalimbali wenye shughuli zao wameona kabisa kama no mwenye chake, kila mtu anapewa chake kulingana na kujitoa. Mwanzoni kidogo kulikuwa kuna kauoga uoga, unajua tasnia zetu, lakini alhamdulillah sasa hivi watu wanaona kama kila kitu kinaenda na leo tuko na wote ndani. Lakini pia panapo majaliwa, kabla ya Ijumaa tutakuwa tupo katika vingamuzi vyote. Kwa sasa hivi tunapatikana katika Azam channel number 122, lakini Coconut Digital tunapatikana pia. Wenzetu wa Mwanza kule kwenye Bameda sasa hivi wanatazama live pia. Bukoba Cable pia wanatazama. Na pia tuko live katika application ya Afrobox ambayo inaonekana duniani kote, kwa sababu tunaamini kuna vijana wenzetu au ndugu zetu wengine wengi ambao wako nje ya Tanzania au nje ya Afrika ambao wanapenda kazi zetu, wanapenda tamaduni zetu, lakini kwa sababu wako mbali, tuliona tutafute namna ambayo kesho na kesho kutwa Sheikh Pozea akiongea kitu basi wapate kuwafikia ujumbe hata huko aliko. Asanteni sana, nisingependa niwachoshe, ningemwachia Zama aendelee na shughuli yake. Asante sana.
Mke wangu ni mjamzito.
Yaani yeye anakubali tu kila kitu.
Sasa tatizo liko wapi hapo?
Kaja hapa nataka pesa. Sasa hii ni hatari. Siwajua tena kisimamo
Kuna kitu namalizia hapa Instagram.
kuwa na lugha tamu.
Bali ndio hiyo.